Wengi ukiwaambia Ahly imeshuka wanakataa, lakini kiuhalisia Ahly imeshuka na imeshuka kwa mazingira haya. Ahly mwaka huu ndio imekuwa timu ya kwanza kupoteza kombe kwenye michuano ya Afrika. Si unanielewa? CAF Super Cup dhidi ya USM Alger wamepoteza kombe. Ahly sio timu ambayo inaingia kwenye mechi kupoteza kombe. Si unanielewa? Lakini kwenye michuano ya African Football League tuliona Ahly walishindwa kufurukuta, hata finali hawakufika. Si unanielewa? Ni makombe ambayo Ahly kiafrika zamani ilikuwa ni yeye ni dominant, yani anaingia anayachukua kiubabe. Lakini in terms of performance Ahly ni timu ambayo nayo pia imekuwa ina waste a lot of chances. Na no wonder msimu huu Ahly wamefunga mabao 6 pekee kwenye mechi 6 ambazo wamecheza kwenye CAF group stage, CAF Champions League group stage. Lakini last season ambao walikuwa mabingwa, watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba Ahly ya msimu uliopita ilikuwa inasuasua, lakini ile Ahly ya msimu uliopita imefunga mabao 15 kwenye group stage tu, mabao 15. Alafu kundi lake alikuwa na kina Mamelodi Sundowns. Sasa this year kundi ambalo alikuwa na kina Medeama Yanga pamoja na CR Belouizdad ameshindwa kufikisha hata mabao 10, amemaliza na mabao 6. Mchezo wake dhidi ya CR Belouizdad yote miwili, angalia namna ambavyo Ahly alistruggle hata kupata matokeo, na ndio maana hakufanikiwa hata kupata ushindi kwenye mchezo wote. Kwa hiyo regardless of history ambayo Ahly wameibeba mgongoni, ila currently wanaonekana kabisa wanasuasua kwenye in terms of goal scoring, lakini kwenye namna ambavyo hizi timu mbili zote zinajilinda, nadhani tunakwenda kukutana na timu ambazo defensively msimu huu kwenye michuano tu ya CAF Champions League wamefanya vizuri. Ahly ameruhusu only one goal, Simba ameruhusu mabao mawili.